Kwa kawaida watu wa kusini hutumia mti wa muanzi kwa ajili ya kuzalisha kinywaji aina ya ulanzi, ambacho ni kinywaji pendwa sana katika mikoa hii ya kusini, lakini kwa vijana wa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, wao wameuona mti huo katika fursa nyingine ya kutatua changamoto ya ajira, kwani wanatumia mti huo kwa kutengenezea vitu vingi vya thamani ambavyo vinatumika majumbani, mfano viti, meza, vikombe na vitu vingine vingi. Na hapa kamera ya SOMI TV imewakuta vijana hao wakiwa shambani wakipanda mti huo, na hapa wanaeleza sababu za kupanda mti huo na wamewataka watu wengine kuungana nao katika shughuli hizo.
Ya upandaji wa zao hili la mianzi, na nadhani kwa mkoa wetu wa Ruvuma ni mahususi sana katika zao na katika uzalishaji wa pombe ambayo inaitwa ulanzi, na vile vile kwa wakazi wa mkoa wa Ruvuma au manispaa ya Songea na sehemu nyingine hawajajua umuhimu wa zao hili, lakini kwa sisi kama vijana wa Togolo Stick Industry tuliiona fursa kubwa kupitia zao hili la muanzi. Pia katika kuiona fursa hiyo tukaamua tujikite hasa katika kufanya sasa kuzipata hizi bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zina matokeo chanya kwetu, kwa maana kupata faida kupitia hizo bidhaa ambazo tutazalisha. Na kwa hatua tuliyofikia mpaka kufikia kuzalisha hizo bidhaa, hatukufika tu kwa sisi wenyewe peke yetu, hapana. Tulikuwa na watu ambao wanatusapoti sana katika hali ya kufikia sisi kuweza kuzalisha bidhaa hizo. Tukiwepo katika hali ya kuzalisha katika vifaa duni, tuliweza kusaidiwa na mheshimiwa mbunge wetu wa Songea mjini. Awali alikuwa mbunge wetu wa Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro, lakini mpaka kufikia sasa katika kufanya kazi yetu tunauona mwanga. Kama hapa tulipo tunashughulika na hii hali ya upandaji. Kwa kufikia hapa tunaona kabisa, tunaona njia ambayo tunaweza tukapita. Matarajio katika upandaji wa leo hii hapa tunaona kabisa kwamba upatikanaji sasa wa malighafi hii ya zao la muanzi itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu tunaweza tu tukawa tunatengeneza au tunatengeneza hizo bidhaa za muanzi, lakini pia hatukuwa tunafikiria namna gani tunaweza tukapata hayo material kwa wingi, kwa sababu tunavuna tu. Lakini sasa kwa sababu tunapanda sasa hivi tupo kwenye hatua hii ya kupanda, tunaona katika upatikanaji sasa wa material itakuwa rahisi zaidi, kwa sababu tunahifadhi au tunawekeza shambani. Wito wangu kwa jamii kwamba wajitahidi kuelewa kwamba muanzi una faida kubwa, na wao pia washiriki katika kupanda, kwa sababu tunasema tu kata mti panda mti, lakini si tunasema kata muanzi panda muanzi, kwa sababu muanzi una faida, na faida zenyewe sio ya leo tu, faida ni ya leo na kizazi kijacho ambacho kinafika kinaweza kikapata faida kupitia zao la muanzi.
Sababu ya kwanza ni kutunza mazingira. Sababu ya pili, sisi wenyewe tunajishughulisha na swala la mianzi. Kwa hiyo tunapopanda mianzi tunaandaa malighafi ambayo haitatusumbua ile kununua huku kununua huku. Kwa hiyo tumeamua kupanda mianzi. Mtaji wetu nilikuwa na mashamba makubwa ya mianzi. Nawashauri wapande mianzi kwa wingi, kwa sababu mianzi sisi kupanda ni fursa, sio kwa sisi tu ambao tunakuja kununua, hata sehemu nyingine tunawashauri kupanda mianzi, kwa sababu mianzi pia inaweza kutengeneza kinywaji ambacho kinafahamika kama ulanzi au bamboo wine. Kwa hiyo tunawashauri wapande mianzi. Asante.
Lakini tukumbuke kwamba zoezi hili ni mwendelezo wa mradi wa matumizi ya mti wa muanzi katika kutunza mazingira na kukuza muanzi kibiashara, ulioandaliwa na kusimamiwa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Songea Mississippi Foundation kwa udhamini wa ubalozi wa Poland nchini Tanzania. Raina Frida Rezaura ni mratibu wa miradi ya taasisi isiyo ya kiserikali ya Songea Mississippi Foundation, ambao ni waandaaji na wasimamizi wa mradi huu ukifadhiliwa na ubalozi wa Poland nchini Tanzania, wakiwa katika zoezi la upandaji wa mianzi. Hapa anaeleza jinsi zoezi la upandaji mianzi hiyo ilivyokwenda na hatua inayofuata baada ya upandaji.
Kwa kweli nimefurahi sana. Mradi ulikuwa ni mzuri tangu tumeanza, ushirikiano umekuwa ni mzuri kwa sababu tumeweza kuwashirikisha wananchi. Tulianza mradi kwa kutoa mafunzo kwa vitendo, lakini pia tulifanya mafunzo tukiwa darasani. Walipata kwanza theory, afu wakaingia kwenye vitendo wakafanya kwa kutengeneza vitu ambavyo vinapatikana kwa kutumia muanzi.
Lakini pia tulipata fursa ya kutembelea mashamba ambayo tayari watu wameshapanda mianzi na tumeweza kuona ni namna gani mianzi ambayo tunayo lakini hatuitumii inavyotakiwa. Kwa sababu pia tulikuwa tuna kipengele cha upandaji wa mianzi katika hii project, ndio leo zoezi hili tumeweza kulikamilisha. Kama unavyoona tumeweza kuja kupanda mianzi. Kwa hiyo nimefurahi binafsi, zoezi limeenda vizuri kabisa. Lengo tulilokuwa tunataka kulifanya limetimia. Utekelezaji wa mradi ni mzuri kwa sababu nadhani kama sijakosea tumekuwa watu wa kwanza kwa Songea kufanya kitu kama hiki. Sijui kwa sababu sijapata historia, ila kwa jinsi ninavyoona wenyewe walioshiriki wameweza kusema kwamba ni kitu kizuri. Kwa hiyo tunasema kwa upande mmoja tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na kwa upande mwingine pia wananchi wamepata kitu cha tofauti, wameweza kuongeza kitu katika maisha yao, kwamba wanajua wanaweza wakatumia muanzi kutengeneza kikombe, muanzi wakatengeneza sahani, muanzi wakatengeneza kiti na wakafanya maisha yao kibiashara. Baada ya upandaji, kama sasa hivi tayari watu wameshajifunza na wameshaanza kutengeneza vitu vya mianzi. Kwa hiyo kinachotakiwa kuendelea ni sisi kama Songea Mississippi Foundation ni kuendelea kuwafuatilia wale watu ambao wanatengeneza vitu vya mianzi na kuendelea kuwapa ujuzi zaidi, kwa sababu tuliweza kuwatoa wataalamu nje ya Songea ili kuweza kuleta ujuzi mwingine zaidi na waweze kujifunza zaidi. Kwa hiyo sisi tutakachofanya tutakuwa tunawafuatilia wale watu ambao wanatengeneza vitu vya mianzi, lakini pia kuifuatilia hii miti ambayo tumeipanda. Tunataka tujue maendeleo yake. Hatujapanda hii miti kwa ajili ya kuja kugema ulanzi. Lengo la hii miti ni kwa ajili ya kuitunza iweze kuwa ni tija kibiashara kwa Wanasongea na Wanaruvuma kwa ujumla. Mimi niseme tu, nitoe wito kwa washiriki walioweza kushiriki katika mradi huu wa matumizi ya muanzi katika kutunza mazingira na kukuza muanzi kibiashara, watumie fursa hii vizuri. Kile ambacho wamekipata kwenye mafunzo yale, basi wakitumie kwenye maisha yao halisi ya kila siku, ili waweze kujiingizia kipato kutokana na vitu ambavyo watatengeneza kwa kutumia muanzi. Lakini pia nitoe wito tu kwa Wanasongea, Wanaruvuma na Watanzania wote kwa ujumla, muanzi ni mti ambao tunatakiwa tuuheshimu sana, kwa sababu ni mti ambao unafanya vitu vikubwa sana ambavyo watu wengi tumekuwa hatujavifahamu. Lakini kwa sababu tunaendelea kufuatilia, nina imani kuwa mti huu utaweza kufahamika na utapendwa na kila mtu.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Maria Thomas.